Asante sana wewe mtazamaji wa YouTube channel ya Planta Media. Lakini vile endelea kushukuru kwa sababu tayari umetufanya sisi Planta Media kuwa on top ya kuletea wewe habari zote ambazo zimekuwa zikimake headline ndani na nje ya Tanzania, hususan kwenye sekta nzima ya burudani. Lakini la msingi zaidi ni kukumbushia wewe kama mpenda umbea, kama unataka kusikiza habari zote moto moto, ni wewe kuweza kusubscribe katika YouTube channel yako hii ya Planta Media. Lakini vile vile kuweza kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Planta Media. Hapo ni kupitia Facebook pamoja na Instagram. So huko nako ndiko utakokuta document mbalimbali ambazo zikikuwa zinahusu tu issue nzima yote ya udaku, mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Then hapa kupitia ukurasa wako huu wa YouTube channel yako ndipo tutapokudondoshea kila kitu, na habari zote hizi ni tamu na habari zote hizi zinakuwa moto. Nazungumzia ni habari ambazo bado hazijasambaa kokote. So hapa hapa Planta Media ndipo ambapo sehemu tutakujulisha kila kitu ambacho kimekuwa kikitake over ndani na nje ya Tanzania kwenye sekta nzima ya burudani. So karibu sana Planta Media. Najua utakuwa tayari umeshasikia, lakini mimi kama Planta Media, kwa sababu tupo tayari kwa kuletea habari zote ambazo zimekuwa zikiendelea na kujazia ujazo katika umbea ambao tumekuwa tukiupata. Hivi karibuni tumesikia issue nzima ya Zamaradi TV, lakini vivyo tumesikia ununuzi wa Dira TV ama Dira FM ambayo inapatikana Mwanza, ambapo awali ilikuwa inamilikiwa na Msama, mfanyabiashara maarufu sana kupitia huko Mwanza. So this time imesikika habari nzima kwamba Harmonize amekuwa ameimiliki hiyo redio ambayo inapatikana Mwanza, lakini vile vile tumeona siku ya jana jinsi gani Harmonize alivyokuwa na ukaribu mkubwa sana kwenye interview ambayo ililuka kwa mara ya kwanza katika Zamaradi TV, na hii ndio ilikuwa kitu cha kwanza kabisa kupandisha hewani baada tu ya Zamaradi TV kuweza kuwa hewani. So Zamaradi TV tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zamaradi aliweka kama shukrani kushukuru jinsi gani Harmonize amekuwa akimsupport, jinsi gani amekuwa akionyesha kwamba yeye ni kijana mdogo sana lakini ameweza kumsupport vilivyo. Lakini vile vile tukaona Harmonize ameweza kureply vivyo kwa kumshukuru, kwa sababu tunatambua tayari Harmonize na Zamaradi ni watu ambao tayari walishawahi kuwa na ukaribu ama kuweza kufanya kitu chochote way back, kwa sababu tayari Zamaradi alikuwa anafanya kazi Wasafi FM. So this soon tumesikia kwamba Zamaradi Mketema amenunua, amekuwa na TV yake ambayo anaiona ambayo inakwenda kwa jina Zamaradi TV. Lakini vile Harmonize tumesikia amenunua redio kutoka Mwanza ambayo inatambulika kama Dira FM. So vitu viwili hivyo ukiviangalia kwa makini sana, then this Planta Media tukakuletea habari nzima ambayo iko on time na iko ambayo inaendelea kustremika mitaani. So habari kubwa ni kwamba Harmonize yeye ndio mmiliki sahihi wa both, nazungumzia Zamaradi TV lakini vile vile na Dira FM kutoka Mwanza. Na tunapata usahihi kabisa kwamba Dira FM na Zamaradi TV ni ya kwake Harmonize, lakini bado viko chini ya majina ya siri. Nazungumzia mnunuzi halisi ama bosi halisi wa hivi vitu vyote viwili ni Harmonize, lakini bado ameweka siri kidogo, so haijajulikana, labda inakuwa kwa sababu tayari hataki challenge ambayo itakuwa ikiendelea mtaani kwamba yeye anataka kupinzana na Diamond Platnumz, kwa sababu tayari yeye alikuwa ni mdogo ama alikuwa chini ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz tunafahamu ana vitu vingi, tayari anamiliki redio, tayari anamiliki TV. So Harmonize kuonekana kwamba yeye ndo mmiliki sahihi wa Zamaradi TV na Dira FM ni kwa sababu tayari tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha support kubwa sana ambayo amekuwa akitoa kupitia Dira FM ambayo hii ni ya Mwanza. Tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akipost mambo mengi sana ikihusiana na Dira FM, na hii ni baada tu ya kuona kwamba tayari amesaini mkataba na Dira FM imekuwa ya kwake tayari kikamilifu. Tunaweza tukasema kuna redio nyingi sana ambazo Tanzania zipo au kuna media platform nyingi sana ambazo zipo Tanzania. Kwa nini Harmonize hakuweza kuwa karibu nazo? Kwa nini Harmonize hakuweza kuzisupport? Then hapo ndipo tutaporudi na kupata jibu kwamba Harmonize tayari yeye ndo boss ama ndo mmiliki sahihi wa redio hiyo inayotambulika kama Dira FM kutoka huko Mwanza. Vile vile tumeona mmiliki sahihi wa zamani wa Dira FM aliyeka wazi kwamba yeye hatakuwepo tena Tanzania. Nazungumzia ataondoka kwa sababu tayari ameweza kuuza Dira FM, lakini hakuweka wazi jina la mtu ambaye tayari amenunua Dira FM, lakini aliweka wazi kwamba mtu huyu alionunua Dira FM ni msanii mkubwa sana kutoka hapa Tanzania. So ukiangalia vitu viwili saa hivi ambavyo vimekuwa vikiongelewa, vyote vinatupa jibu moja kwamba Harmonize ndio mmiliki halali kabisa wa Dira FM. Na inasemekana tu mwenye Dira FM alitaka baada ya kuiuza Dira FM aweze kuibadilisha jina na hii Dira FM iweze kuwa na jina halali ya mmiliki sahihi ambaye sasa hivi yuko naye, anazungumzia Harmonize, lakini Harmonize akaamua kuiacha na jina hilo hilo kwa sababu bado yeye ametaka vitu vyote hivi viwe nyuma. Nazungumzia hakutaka vitu hivi bado viweze kujulikana na Watanzania wengi, lakini inawezekana labda kwa sababu anatafuta muda ama kuna mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyaset, then baadaye tunaweza tukatambua watu wote kwamba Dira FM iko chini ya Konde Boy ama Harmonize. Lakini vivyo tumeona Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamekuwa ni watu ambao wana pesa nyingi sana, lakini vivyo ni watu ambao wamekuwa na supportiana kubwa sana. Yote inaonyesha Harmonize tayari alishawapanga ama tayari alishakuwa na group ambayo liko kwa ajili yake baada tu ya kuchomoka ndani ya record label hiyo alikuwa nayo zamani, nazungumzia ya WCB ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Ukija upande wa Zamaradi TV ambaye kihalali inasemekana inamilikiwa na Zamaradi, lakini iko kisiri kumilikiwa na Harmonize na wanashare. Nazungumzia Zamaradi pamoja na Harmonize, wote wapo na ukaribu wa kuweza kuwa na share katika kumiliki kampuni hiyo Zamaradi TV. Inasemekana tu Zamaradi TV ndio ina ukubwa mrefu sana. Nazungumzia hii yote ni nyumba ambayo imekuwa ikionyesha kwenye picha mbalimbali tumekuwa tuziona kupitia Zamaradi mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameonyesha video ikiwa inaonyesha ukubwa wa hili jengo la Zamaradi TV. Ni jengo kubwa sana na naweza nikakwambia ni jengo la kisasa zaidi kuilinganisha na vile vitu ama tayari na media ambazo ziko hapa Tanzania. Natambua kabisa media ambazo ziko ndani ya Tanzania na zinaonekana zinaweza ndo kama media shindani kwa Zamaradi TV ni Clouds TV pamoja na Wasafi FM, lakini na Wasafi TV. Lakini ukilinganisha majengo ama ukubwa vile vile na teknolojia zilizopo ndani ya majengo hayo ni tofauti kabisa na jengo hili ambalo Zamaradi TV imekuwa ikilionyesha. Jengo hili limekuwa ni jengo ambalo lina vitu vikubwa zaidi, lakini vile vile vitu vyake vimekuwa vya bei ghali zaidi, lakini vile vile tumeona teknolojia iliyotumika ndani ya vitu hivyo ni vitu ambavyo vinaonekana ni vya bei ghali zaidi. So hiyo yote inaashiria kwamba mtu ambaye tayari anamiliki vitu kama hivyo ni mtu ambaye mwenye pesa nyingi zaidi. Na ukiangalia kiukweli, Zamaradi yeye ni mtangazaji wa kawaida tu ambaye kama biashara zake ama kuna kazi ambazo amekuwa akizifanya ni kazi zenye malipo ya kawaida zaidi. Lakini ukija kwa upande wa Harmonize ambaye sasa hivi inasemekana ana pesa mengi kuliko hata bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, yeye ndo anaonekana kabisa ni mtu ambaye aliofund vitu vyote na kuweza kumiliki Zamaradi TV. Lakini vile vile kumbuka, Konde Gang hii ni gang ambayo haipo tu na Harmonize. Yuko Harmonize, lakini kuna watu ambao wako kipesa, lakini vile vile wanamsupport Harmonize. Kuna Jembe ni Jembe ambaye vile vile anaonekana ama anajulikana kama mwenye pesa nyingi zaidi, japokuwa hajamzidi Harmonize, lakini tayari ana pesa. So kuna vitu vingi ambavyo yeye amekuwa akivifanya, vyote vya msingi ni kufund na kutengeneza biashara kwa pamoja na Harmonize. So inawezekana tu wakawa wote hawa wawili wanashirikiana katika kufanya vitu mbalimbali, na hii ndio management kubwa zaidi inamshauri Harmonize katika kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya ndani ya mwaka huu 2019 baada tu kutoka kwenye record label yake yeye ya WCB. Lakini ikikurudisha video kidogo nyuma, siku ya tarehe 19 ya mwezi wa 9 2018, kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize aliweza kuandika kitu ambacho yeye anatamani zaidi kuweza kumiliki ndani ya mwaka 2019. Lakini vile vile aliandika vitu ambavyo anatamani kuweza kuvifanya ndani ya mwaka 2019 kabla hujaisha. Na kati ya vitu hivyo kulikuwa na issue ya kuoa, ambayo tumeona mwaka huu 2019 ni kweli Harmonize ameweza kufunga ndoa na mwanadada Sara. Lakini vile vile aliweka umiliki sahihi sana wa record label yake yeye ya kimuziki, aliweka kuwa na mmiliki kabisa studio yake yeye kimziki, lakini vile vile aliweka wazi kwamba anatamani kuwa na TV yake vile vile na radio yake ambayo itamiliki yeye kama Konde na kuwa na jina lake yeye Harmonize ama Konde Boy. So naweza nikasema hivi vyote vinaendelea kutuhakikishia kwamba kweli Harmonize ndani ya mwaka huu 2019 ameweza kutenda vile vitu ambavyo ndani ya mwaka 2018 aliviahidi kuviweza kuvitenda, na hatimaye kweli ndani ya mwaka 2019 ameweza kuvitenda. Lakini imekuwa tofauti kwa sababu tumeona utendaji wake wa mwaka huu 2019 umekuwa ni utendaji wa siri kidogo tofauti na ukilinganisha alivyokuwa anafanya alivyokuwa mwaka 2018, ama vitu ambavyo angevifanya ingekuwa ndani ya record label ya WCB, labda vingekuwa ni vitu ambavyo viko wazi sana na watu wengi zaidi wangeweza kutambua. Lakini vile vile Harmonize ameonekana ni msanii ambaye vile vile amekuwa na wasanii wengine ambao yeye anawamiliki. Tumeona kina Q Chief, lakini inatambulika tu kwamba Harmonize tayari yuko tayari kufanya mkataba na wanamuziki kutoka hapa Tanzania, kundi kubwa sana tu la The Mafik. Kundi hili tuliona liliweza kupata show ya Harmonize, vile vile kuweza kumwalika wao kuweza kufanya show, lakini bahati mbaya alikuwa mwenzao, mwanakundi mwenzao record label hiyo ama kundi hilo la The Mafik na mzungumzia Mbalamwezi aliweza kufariki dunia. So hiyo ndio ikawa sababu ya wao kutokuweza kuperform kwenye show hiyo kubwa tu ambayo tayari iliandaliwa na Harmonize, na hiyo yote ilikuwa kusimamisha ama kuendelea kusimamisha kipaji kizima cha mwanamuziki Q Chief kutoka hapa Tanzania. So katika record label ama katika kundi la muziki hilo la wasanii hawa wawili ndani ya record label ya The Mafik, tumeona Harmonize ameweza kusaini nao mkataba wa kisirisiri wa kuweza kuwamiliki wasanii hao, kwa sababu tutambue wasanii hao tayari walikuwa chini ya Shetta, lakini baadaye wasanii hao tukaona waliondoka na kuwa chini ya Chief Kiumbe, lakini this time inaonekana Harmonize Anataka kuwa na wasanii hawa na alianza kuwa na wasanii hawa kutaka kuwa nao tangia marehemu Mbalamwezi alivyokuwepo, lakini imetokea bahati mbaya marehemu tayari ameondoka. So bado inaonekana kabisa Harmonize ana plan kubwa sana ndani ya mwaka 2019. Anaweza kaongeza wasanii wengi zaidi ambao atakuwa nao ndani ya Konde Gang na ataweza kuwa support kimziki, na hiyo yote itakuwa kama vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya na WCB na yeye atakuwa akifanya na Konde Gang. Naweza nikasema mziki umeendelea kuwa level by level. Nazungumzia mziki umeendelea kuwa kitu kikubwa zaidi na umeendelea kuwa biashara, ndio maana kila mtu amekuwa analeta product yake ili mradi tu kuleta challenge kwenye biashara na ili mradi mziki wetu huu uweze kupanda level kubwa zaidi. Na hiyo yote kwa sababu tunataka mziki wetu uweze kutambulika kimataifa, mziki wetu uweze kutambulika na kila mtu, na hatimaye tuweze kujivunia mziki wetu huu wa Kitanzania. Lakini vile vile Harmonize katika plan zake nyingi ambazo yeye amekuwa akizifanya ndani ya mwaka huu 2019, inawezekana ikawa mkono mkubwa ambao unamsaidia yeye vile vile ni mkono wa serikali, kwa sababu tayari tumeona serikali imekuwa na ukaribu mkubwa sana na Harmonize, na hii ndio vile inampa jeuri yeye Harmonize ya kufanya maamuzi mengi makubwa zaidi ambayo sisi wengi hatukutegemea yeye kuyafanya baada tu ya kutoka kwenye lebo yake ya WCB. Basi usiwe na shaka kwa sababu sisi Planta Media tupo na tupo kwa ajili tu ya kujulisha yote ambayo yatakuwa yakiendelea. Sisi tutakuelezea kila kitu ambacho kitakuwa kiendelea, kama Harmonize ataweza kumpiku Diamond Platnumz kuweza kupitia tu Dira FM, lakini vivyo kupitia Zamaradi TV, kwa sababu tunaamini hizi ni media platform nzuri zaidi na ni media platform ambazo ziko kiteknolojia ya juu zaidi kulinganisha na media ambazo tayari ziko. So sisi Planta Media tutakuletea habari zote, lakini hizi zote tutaweza kuzipata kupitia tu ukurasa wetu wa Instagram na Facebook at Planta Media, lakini vivyo kwa kuweza kuendelea kusubscribe katika YouTube.